Tutofautisha. Haki yachukuliwa kutoka kwa mtu yeyote maadamu ni haki. Lakini suala la elimu huruhusiwi kusoma kwa mtu yoyote. Tuelewana? Yaani ikiwa haki, hata kama aliyoongea ni ibilisi, wewe utakiwa uichukue ile haki. Ama suala la kusoma hakuna mlango huo kwamba mimi nitasoma kwa yoyote bwana, hakuna mlango huo. Kusoma watakiwa usome kwa watu wa haki, ahlul ilm. Ama kuichukua haki, utaichukua hiyo haki imetoka kwa nani awaye yoyote, wewe utaichukua maadamu ni haki, kwa sababu ndio iko sawa. Yaani haki ni jambo lililo sawa. Sasa maadamu liko sawa, wewe kulichukua kwa mtu yoyote atakayeleta. Sasa je, katika upande wa kusoma utajuaje kwamba sasa wamezeshwa madubu? Wewe ukiwa na itikadi kwamba mimi nitasoma kwa yoyote, ukimezeshwa matango pori wenyewe wanaita hivyo, au sio? Maana unaweza ukaenda wewe hujui, ukaenda ukasoma kwa yoyote kama unavyosema wewe, akaanza kukumezesha yale matango pori. Si tumeona humu kuna baadhi ya vijana walijitia wao kwamba mimi nitasoma popote. Ni vijana walikuwa ni miongoni mwa vijana wa Ahlus Sunna, lakini walipotumbukia kwa lugha hiyo kwamba nitasoma popote, mara nyingine wakatumbukia kwa mahajawira huko, umegeuka leo wanatukana Ahlus Sunna. Yani washalishwa yale matango pori, yani wanawatukana Ahli Sunna, na wao walikuwa huko katika Ahli Sunna. Kwa hivyo suala la kusoma huruhusiwi wewe kisheria kusoma kwa yoyote unayemtaka, lazima usome kwa watu wa haki. Ama suala la kuchukua haki haiangaliwi ni nani kaileta haki, utaichukua maadamu ni haki. Nadhani tumefahamiana.